Leo tunafurahi kushirikiana na waandishi wa habari kutoa maelezo hususan katika siku ya kansa duniani. Ecobank kwa kushirikiana na kampuni ya Chief Promotions tumeweza kusaidia watoto wenye matatizo ya kansa katika wodi ya Muhimbili Hospital, na hii ni katika mwendelezo wa huduma zetu za kusaidia jamii kuelimisha ugonjwa wa kansa duniani na pia magonjwa mengine yote ambayo sio ya kuambukiza. Tunapenda kusema kwamba sisi kama Ecobank tunashauri Watanzania waweze kufanya mazoezi, wachukue tahadhari za kula milo ambayo ni ya kiafya ili kuweza kupunguza maambukizi ya kansa. Tunafahamu kansa ni ugonjwa mkubwa sana unaoathiri Watanzania wengi na watu wote duniani. Ni zaidi ya magonjwa mengine kama ukimwi, ni magonjwa mengine kama gonjwa la corona lilotuingilia kwa kipindi hiki na kadhalika. Kwa hiyo tunawapenda Watanzania wote na watu wote duniani wachukue tahadhari kuweza kujikinga na gonjwa hili hatari la kansa. Tuna support World Cancer Day kama Ecobank kwa kushirikiana na Ecobank Foundation ambayo ipo head office yetu, ambayo inatizama na kusimamia shughuli zote za jamii katika nchi 33 barani Afrika ambako Ecobank inatoa huduma zake.
Cancer is one of the non-communicable diseases, but I just want to brief you a little bit of what Ecobank has been doing over the past 3 years. We have launched a program called Together for Better Health, and the objective is to educate people about non-communicable diseases, cancer being one of them, but also other blood diseases like heart diseases, blood pressure, and all those things. So for the past, diabetes and the like. For the past 3 years, each year we choose one of them and deal extensively with that. In 2020, for example, the focus was on diabetes, and you could actually link it to the COVID pandemic that has arisen. We are fully aware that those vulnerable to COVID are those with underlying sicknesses like cancer, like those non-communicable diseases, the heart diseases, the blood pressure, and the diabetes. So for Ecobank, I think the Spirit of God spoke to us 3 years ago to launch a very strong campaign against those diseases. So each year we've been supporting and we've been providing support for that purpose. In 2020, we visited the hospital.
Mwananyamala Hospital.
Sorry, the name again?
Mwananyamala Hospital.
Mwananyamala Hospital, to make a donation, but also to reaffirm our support to fighting those non-communicable diseases. So when there is a cancer day, it means this really falls squarely into Ecobank's passion as to how we have to fight and support also people that are fighting the cancer. So the World Cancer Day for 2021, what we have done is to team up with Chief Promotions for then again, and to make donation to this hospital, Muhimbili Hospital. That's correct.
Muhimbili.
Muhimbili Hospital. We believe that it is a state hospital helping to fight cancer. So we believe that our donations will go a long way to support that cause. And we are happy to do that, and we are happy also to team up with Chief Promotions on that platform. Now, I just also want to brief you that every year we have a day called Ecobank Day. So this Ecobank Day culminates in celebrating giving back to the society. We believe that when a country and its systems have given you a platform to operate, it only makes a very good cause for you to donate and make contribution to that country and the communities that have given you the platform. So on Ecobank Day, mostly what we do is to render community services. Sometimes we do cleaning, sometimes we do walls and create awareness, and we also culminate it on with donations. So we look forward to Ecobank Day in 2021.
We're going to carry out these activities, but EcoBank Day in 2020, we did exactly the same. So we have what we call EcoBank Foundation. The purpose of EcoBank Foundation, created by EcoBank Group, now located in Lomé, Togo, oversees in 33 countries corporate responsibility activities, helping us to contribute to the environment in which we operate. And we believe that has really helped us to identify opportunities to support and provide solutions to some of the cheating challenges that countries are having. And I'm very happy to be in Tanzania to champion that cause going forward. I think you will be hearing and seeing a lot more of EcoBank's contribution to make better the improvements in the lives of Tanzanians.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.